Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mdau wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Karibu mdau wa Kikoo Media popote pale ulipo. Leo tutaenda kuangazia mambo ya kuzingatia pale unapohitaji kununua kiwanja chako, na nikusihi sana endelea kuwa na Kikoo Media na usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tutakuletea kila wakati. Kununua kiwanja ni hatua muhimu na mara nyingi ni katika uwekezaji wa muda mrefu unaohitaji uangalifu mkubwa. Iwe unanunua kwa madhumuni ya kujenga nyumba au kuanzisha biashara au kwa fursa za uwekezaji, ni muhimu kuhakikisha unafanya manunuzi sahihi ili kuepuka matatizo na hasara hapo baadaye. Kiwanja unachonunua kinaweza kuwa na thamani kubwa kulingana na namna ambavyo utakithaminisha wewe mwenyewe kiwanja hicho. Hivyo ni vyema kujua mambo muhimu ya kuzingatia kabla ya kufanya manunuzi. Katika makala hii tutaangazia mambo muhimu ya kuzingatia unapohitaji kununua kiwanja ili kuhakikisha unapata kiwanja bora kilicho salama kwa mipango yako ya baadaye. Moja ni hali ya kisheria ya kiwanja. Kabla ya kununua kiwanja chochote, ni muhimu kwanza kuthibitisha hali ya kisheria ili kuepuka matatizo ya umiliki wa kiwanja hicho kwa hapo baadaye. Masuala ya kisheria yanahusiana na hali ya umiliki wa kiwanja, vibali vya ujenzi na maazimio mengine ya serikali. Hatua za kuchunguza hali ya kisheria. Hakikisha hati miliki ya kiwanja. Hakikisha unapata kuchunguza hati miliki halisi ya kiwanja kutoka kwa mmiliki au serikali husika. Kuhakikisha kiwanja kinachomilikiwa ni halali na kwamba hakina mzozo wa umiliki. Thibitisha umiliki kupitia wizara au mamlaka husika. Hakikisha umiliki wa kiwanja umesajiliwa kwa jina la muuzaji wa kiwanja, au unaweza kwenda katika ofisi za ardhi au mamlaka husika kama vile Tume ya Taifa ya Ardhi. Unahakikisha hakuna ulaghai au uuzaji wa kiwanja kisichomilikiwa kihalali. Mbili ni eneo na ukubwa wa kiwanja. Eneo la kiwanja ni kipengele muhimu cha kuzingatia, kwani linaathiri thamani yake na uhalisia wa kutumia au kuuza kiwanja hicho siku zijazo. Ukubwa wa kiwanja pia unaathiri aina ya mradi unaoweza kuanzisha kwenye eneo husika. Mambo ya kuzingatia kuhusu eneo na ukubwa wa kiwanja. Eneo na mazingira. Angalia iwapo eneo la kiwanja linakidhi mahitaji yako kama vile ukaribu wa huduma za kijamii kama shule, hospitali, maduka na miundombinu mingine ya msingi. Kiwanja kinachopatikana katika eneo lenye miundombinu bora kina thamani kubwa zaidi. Kiwanja kilicho karibu na barabara au chenye miundombinu mizuri ya barabara kinaweza kuongeza thamani yako ya baadaye na kurahisisha usafiri. Pia hakikisha barabara hiyo ni ya kudumu na inapitika mwaka mzima. Aina ya ardhi. Tafakari juu ya hali ya ardhi. Ardhi yenye rutuba ni bora kwa kilimo, lakini kwa ujenzi ni muhimu kuhakikisha ardhi hiyo ni thabiti, haina mafuriko au mmomonyoko wa ardhi. Maendeleo ya baadaye katika eneo hilo. Angalia mipango ya maendeleo ya muda mrefu kwenye eneo hilo. Eneo lenye uwezekano wa kuendelezwa kwa huduma mpya kama vile shule, maduka na miradi ya serikali linaweza kuongeza thamani ya kiwanja chako kwa muda mrefu. Jambo la tatu la kuzingatia pale unapohitaji kumiliki kiwanja ni thamani ya kiwanja na bei. Kabla ya kununua kiwanja ni muhimu kuhakikisha bei inayotolewa inaendana na thamani halisi ya kiwanja hicho. Bei ya kiwanja inaweza kutofautiana kulingana na eneo, ukubwa na maendeleo ya miundombinu katika eneo husika. Hatua za kutathmini thamani ya kiwanja. Fanya utafiti wa soko. Tafiti soko ili kujua bei ya wastani wa kiwanja katika eneo unalotaka kununua. Hili litakusaidia kujua kama bei iliyotolewa ni sawa au kama unalipishwa zaidi. Fanya mazungumzo ya bei. Mara nyingi bei ya viwanja vinajadilika. Ikiwa bei ipo juu zaidi ya bajeti yako, usisite kujadiliana na muuzaji ili kupata punguzo linalofaa. Angalia gharama za ziada. Tafakari gharama nyingine zinazoweza kujitokeza kama vile ada za usajili, ada za wamiliki na gharama za kuendeleza kiwanja kama kufanya uchoraji wa ramani na kupeleka huduma muhimu kama maji na umeme. Jambo la nne la kuzingatia pale unapohitaji kununua kiwanja ni huduma za msingi na miundombinu. Huduma za msingi na miundombinu ni kipengele muhimu kinachopaswa kuzingatiwa kabla ya kununua kiwanja. Kiwanja kinachopatikana katika eneo lenye huduma hizi kitakuwa na thamani zaidi na kitakusaidia kuepuka gharama kubwa za kuleta huduma hizo baada ya kununua. Huduma na miundombinu ya kuzingatia. Maji. Hakikisha kiwanja kipo karibu na chanzo cha maji au kama kuna mfumo wa ugavi wa maji unaopatikana kwa urahisi. Ukosefu wa maji unaweza kuongeza gharama za kuleta huduma hiyo kwa kujenga miundombinu ya maji au kuchimba visima. Umeme. Huduma ya umeme ni muhimu sana. Tafakari kama umeme upo katika eneo hilo na kama unaweza kufikishwa kwa urahisi kwenye kiwanja. Eneo lenye umeme wa uhakika ni chaguo bora kwa makazi na biashara. Mfumo wa maji taka na barabara. Hakikisha kuna miundombinu ya kuondoa maji taka kama mfumo wa maji taka au mabwawa ya maji taka. Pia angalia ubora wa barabara zinazofika kwenye kiwanja ili kujua kama zinaweza kutumika kwa urahisi mwaka mzima. Jambo la tano la kuzingatia pale unapohitaji kununua kiwanja chako ni uwezo wa kiwanja kwa matumizi yaliyokusudiwa. Ni muhimu kuhakikisha kiwanja unachonunua kinafaa kwa matumizi yako yaliyokusudiwa. Je, unataka kujenga nyumba ya kuishi, kuanzisha biashara au kuwekeza katika kilimo? Kila lengo linahitaji aina tofauti ya kiwanja. Ulinganifu wa kiwanja kwa matumizi mbalimbali. Kujenga nyumba. Ikiwa unataka kujenga nyumba, hakikisha kiwanja kimepimwa na kinaruhusiwa kwa matumizi ya makazi. Pia angalia ukubwa wa kiwanja na mipango ya ujenzi wa baadaye. Kuanzisha biashara. Kama unataka kuanzisha biashara, hakikisha eneo hilo limeidhinishwa kwa matumizi ya kibiashara. Tafakari pia kwa urahisi wa kufikiwa na wateja na hali ya biashara katika eneo hilo. Kilimo. Kwa ajili ya kilimo ni muhimu kuhakikisha ardhi ina rutuba ya kutosha na kama kuna vyanzo vya maji vya kutosha kwa ajili ya umwagiliaji. Eneo lenye hali nzuri ya hewa kwa mazao unayopanga kulima pia ni kipengele muhimu cha kuzingatia. Jambo la sita unalotakiwa kuwa makini nalo pale unapohitaji kununua kiwanja ni ukaguzi wa kiwanja. Kabla ya kununua kiwanja, ni muhimu kufanya ukaguzi wa kiwanja kwa msaada wa wataalamu wa ramani. Hii itakusaidia kuhakikisha mipango ya kiwanja inajulikana vizuri na kwamba hakuna mgogoro wowote wa mipaka na majirani. Manufaa ya ukaguzi wa kiwanja. Hakikisha mipaka ya kiwanja. Ukaguzi wa ramani utakusaidia kufahamu kwa urahisi mipaka ya kiwanja na ukubwa wake halisi. Hii itakusaidia kuepuka mzozo wa mipaka na majirani. Thibitisha ukubwa halisi wa kiwanja. Wakati mwingine ukubwa wa kiwanja unaotajwa na muuzaji unaweza usiwe sahihi. Ramani itakusaidia kuthibitisha kama unapata ukubwa halisi wa kiwanja ulichonunua. Jambo la saba la kuzingatia pale unapohitaji kununua kiwanja chako ni hali ya baadaye ya kiwanja. Kabla ya kufanya uamuzi wa mwisho wa kununua kiwanja, ni muhimu kutafakari hali ya baadaye ya kiwanja na eneo lako. Je, kuna mipango yeyote ya maendeleo au miradi mikubwa inayoweza kuathiri thamani au matumizi ya kiwanja hicho baadaye? Kununua kiwanja ni hatua kubwa inayohitaji umakini na uchunguzi wa kina ili kuhakikisha unapata kiwanja bora Kilicho salama kisheria na kinachokidhi mahitaji yako. Kwa kuzingatia mambo haya muhimu: hali ya kisheria, eneo, bei, huduma za msingi na hali ya baadaye, unaweza kufanya ununuzi mzuri na wenye manufaa kwa muda mrefu.